Bwana, mambo vipi?
Fresh ndugu yangu.
Wewe unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Karim Ngozoma, mwenyekiti wa kijiwe cha Mabibo.
Hebu sasa tuambie, leo ni Dar Derby ama Dar es Salaam Derby pale Azam Complex saa 12 jioni. Wewe unaizungumziaje mechi hii?
Mimi labda nikwambie ndugu yangu bwana Waliwata, yaani swala la Azamu kumfunga kama kumsukuma mlevi mferejini tu. Yaani Azamu wanaongea. Mimi kwanza nashukuru katika mechi ambazo naamini mimi mwenyewe najipanga NBC pindi ninapokutana na Azamu. Azam mpaka sasa hivi ndo anaonyesha anaweza akaifanya mechi ya Yanga ikawa na matokeo ya aina tatu. Kunawezekana kukawa na suluhu, kunawezekana akanifunga, kunawezekana nikamfunga kulingana na utaratibu wake aliojiwekea zidi mechi zidi ya Yanga. Unajua unapocheza na Yanga kikubwa zaidi unataka kwanza Yanga uiheshimu. Na ndicho anachokifanya Azam. Na ndio maana ukifuatilia NBC mechi zote 30 utakuja kuambia mechi bora ni ya Yanga na Azam. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Azam anapokwenda kucheza na Yanga wanaamini kwenye kichwa chake chote kwamba anakwenda kukutana na timu bora, nami ni bora. Kwa hiyo anaachana na mambo yote, anaachana na kelele zote. Ukuta hata siku moja Zakazakazi, Hasheem Ibwe, wote wanaizungumza vibaya mechi ya Yanga. Kwanza wanaheshimu, na ndicho kinachopelekea mchezo unakwenda kuwa mgumu. Unajua unapoizungumzia Yanga kwa mabaya, wachezaji wanasikia, wachezaji wana simu kubwa, unakuta wanakwenda kujitoa tofauti na unavyotegemea. Ndicho kinachowakuta timu zingine zote ambazo wanaibeza Yanga, mwisho wa siku wanaondoka kichwa chini, miguu juu. Lakini Azam mimi namheshimu kwa sababu Azam unapozungumzia kwenye mpira wa Tanzania, Azam amewekeza vizuri sana. Na Azam ana maneno maneno mengi. Azam ana timu ambayo ni bora, ni standard ambayo ukikompea na Yanga huwa tunapishana padogo. Mwisho wa siku maamuzi anakwenda kuamulia dakika 90 ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Unakuta hadi walimu mbinu zao zote wanamaliza. Kwa hiyo maamuzi ya mchezaji mmoja mmoja, na ndio maana inapokuta mechi ya Azam, sisi watu wa Yanga tunamwangalia sana Faisal, kwa sababu Faisal anacheza jitihada, anacheza kuonyesha kwamba mimi kutoka Yanga sikukosea. Na unapokuja ndani ya Yanga, mabeki wetu akina Ibrahim Bacca, kina Mwamnyeto, kina Diki, wote wanaamini tufungwe na mchezaji yoyote, lakini tusifungwe na Faisal. Lakini Faisal anakuwa anashindwa kuzuilika kwa sababu anacheza zaidi ya namba 3 mpaka 4 uwanjani. Na ndio maana mechi ya Yanga na Azam leo saa 12 unanikuta hata mimi mwenyewe mwana Yanga napata wakati mgumu kuitabiri mechi ya leo, kwa sababu ukiangalia NBC yeye ndo mtu wa mwisho mimi kunifunga. Mpaka leo watu wote wanapiga kelele, lakini mpaka leo wanadondokea pua. Lakini Azam anakuja na slogan hiyo kwamba mimi ndo mtu wa mwisho mimi kumfunga Yanga Afrika. Kwa hiyo lazima aje kifua mbele, na mimi namwambia asijiamini kupitiliza mzee. Mimi na watu wa kuamua mechi. Mwaka huu nimeongeza watu kweli kwenye NBC. Kama ataumia Pacome ataingia Stephane Aziz Ki. Kama ataumia Stephane Aziz Ki ataingia Max Nzengeli. Lazima ufe mzee.
Filipo Cyprian na watazamaji wa kurasa za mwisho, bila shaka hakuna sababu ya kuongeza hata neno moja baada ya kuzungumza Karim Ngozoma.